Safi kabisa mabibi na mabwana popote mlipo na wasabahi. Karibu ni wapashe yale ambayo yamejiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Ni matumaini yangu kwamba siku yenu ya Jumapili ipo shwari kabisa, tarehe 24 Disemba mwaka 2023. By the way, ni Christmas. Merry Christmas and Happy New Year kutoka kwa usimamizi wa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media hapa nchini. Karibu twende kazi. Kwa saa chache ambazo zimeweza kupita, kuna kanda ambayo imekuwa ikizagaa kwenye mitandao ya kijamii ikihusisha wananchi kutoka upande wa Kikuyu, haswa Kiambu County, wakiwa wanaandamana, wakipiga kelele wakisema kwamba sasa imefika wakati ambapo William Samoei Arap Ruto pamoja na KIMANI ICHUNGWAH wanafaa kuambiwa ukweli kabisa kwamba hawahitajiki pale, ambapo wameweza kulist some of the issues ambazo zimeweza kuwafanya kuwapigia kelele. Wakaaji hawa wanasema kwamba Bwana KIMANI ICHUNGWAH, yani hakuna tumaringo fulani kwamba sasa yupo kwenye serikali and that's why anamdharau kigogo wa Mlima Kenya ambaye ni Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Na umekuwa ukiona Bwana KIMANI ICHUNGWAH kila mahali ambapo anaenda lazima apige kelele. Wengi wanaweza wakashangaa sasa hivi mbona hatujaweza kusikia KIMANI ICHUNGWAH akipiga kelele akimshambulia Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Tunaelewa kwamba sasa hivi ni shamra shamra za Krismasi. KIMANI ICHUNGWAH ameweza kujificha, na pindi tu bunge litakapoweza kurejelea vikao vyake tutaweza kumuona tena KIMANI ICHUNGWAH akipiga kelele jinsi ambavyo anapiga kelele. Kuna issue ambayo inaendelea upande wa Mlima Kenya ambapo wananchi wananyang'anywa mashamba yao kisha serikali iweze kujenga nyumba za affordable housing. Na wakaaji hawa kutoka Mlima Kenya wanasema kwamba mtu ambaye anachochea hili, ambaye anachonganisha wakaaji wa Mlima Kenya waweze kunyang'anywa mashamba yao aswa upande wa Kiambu County ni Bwana KIMANI ICHUNGWAH, ambaye anasema kwamba maendeleo ya Kenya Kwanza hayawezi yakakosa kufanywa katika constituency yake kipindi ambapo yeye ni kiongozi ama kinara wa wengi kule bungeni. Kwa hivyo analazimisha, lakini wakaaji wameweza kujitokeza wakiwa wanamkemea Bwana KIMANI ICHUNGWAH na Bwana William Samoei Arap Ruto. So kitu kilioko, hatutaki kuweza kuandikia mate kipindi ambapo wino upo. Sikiliza hii kanda, ukishasikiliza nikupe conclusion, kitu ambacho kimeweza kufanya tena zaidi yale matakwa ambayo watu wa Mlima Kenya wameweza kusema kwamba ndio yameweza kusababisha wao kuweza kujitokeza na kupiga kamsa.
Jamaa Ichung'wah anaongea vile anataka. Tunataka kuongea siku ya leo tuseme kila mmoja wetu alisikia juzi rais akiongea. Rais alisema wameandika walimu 56,000 in Kenya. Ukifanya average ya hao walimu katika constituency yako muko na walimu 200. Tukasikia pia maneno ya nyumba hizi za housing. Akasema pia wameandika 120,000 youth. Wangapi wameandikwa hapa Kikuyu? Vijana wetu wanafinyika hapa, na tukizunguka tunaona ni vijana kutoka wapi wale wanakuja kufanya kazi hapa Kiambu. Ukiangalia kampuni kama KPLC wamejaza watoto wao hapa, na watoto wetu hapa bado wanahangaika. Ukiangalia huko Kikuyu wameanza kuangalia mashamba. Tuko na shamba kama ya Kari, wanataka kukula hiyo, ati ni affordable housing, na tunajua wale wanatembea huko usiku. Ukiangalia huko Kabete kuna shamba pia ya Shura walijaribu kuhamisha ione kama iko Kikuyu ili waweze kuimba. Tuko macho na tutakaa gangari, na tunawauliza tutokee sisi wote tukemee hii serikali.
Mbele sio kuzuri. Ile mambo yote William Ruto ameleta, hata hizi sheria ambazo Ichung'wah anasukuma kule bunge, ukianzia kwa wakulima, wale watu ambao wako targeted ni watu wa Mount Kenya. Tulisikia wakisema hata kutengeneza chakula ya ng'ombe ile silage tunakatakata majani itakuwa ni fine kukutwa ukitengeneza bila barua na kama hujasomea. Tukiangalia wale wakulima kutoka kule Northeastern huko. Hizo ngamia kuna mahali wanatengenezanga silage, wanaachilia ng'ombe zao kwa kichaka, ngamia zao kwa kichaka. Wala watu wako targeted ni wale wakulima wetu wa Githunguri na kule kwingine. Na tuambie William Ruto, mbele ya kujenga hizo affordable housing hapa Kiambu, atengeneze jela mingi because we are ready to go to those prisons. Hakuna wakati tutaitikia watu wetu wafinywe. Ya pili, leo tuko na viongozi akina Ichung'wah na wengine. Tukikumbuka wakati wa Moi, Moi alikuja akawa na mpango wa kufinyilia Mkikuyu na watu wa Mount Kenya. Na tulikuwa na akina Ichung'wah of those days, Kariuki Chotara, baba ya Susan Kihika, akina Kihika Kimani, akina Kamotho, ambao walitajirika kivyao wakifinyilia na kupigia Moi makofi akifinyilia watu wetu. Today we have Ichung'wah, we have Gachagua, we have Ndindi Nyoro ambao wanapigia Moi makofi akifinyilia watu wetu. We had akina Matiba ambaye walitokezea kuokoa watu wetu. Let us be the Matibas of today. Let us be the Rubias of today. Tutasimama kidete na tuambie Moi, na tuambie huyu Moi mpya, the modern Moi, William Ruto, hakuna kufinyilia watu wetu. Ya mwisho, tuambie William Ruto, hii serikali yako imefinya watu. For the first time amepandisha vitu ambazo hazijapandishwa. Amepandisha chumvi, amepandisha condom, amepandisha kila kitu. Watu wetu wakufe ukimwi. We are telling William Ruto, Mungu hataachilia ufanye hivyo. Na tuambie watu wetu wa kanisa. Tuambie watu wetu wa kanisa. Hapa tumefika, tumefikishwa na kanisa. Wale watu wengi, we have those few people ambao ni wazuri. Tuko na Wainaina the provost ambaye aliongea vizuri sana Sunday. But we have Bishop hata hapa Kiambu. Tuko na mwingine hapa Kahawa West, anaenda mpaka kuomba kazi kwa Ruto. We are telling people na tunaambia watu vizuri sana. Watu wa kanisa, tuambie Mungu kama kuna mtumishi wako ambaye anateka advantage ya wale watu ambao wanamwamini sana kwa kanisa yake, Mungu usiachilie atuweke kwa shimo zaidi. Chukua huyo mtu kivyako, utuondolee out in our midst. Nitafikisha hapo na Mungu awabariki.
Ndio nakwambia kwamba ground ni kubaya. Hao ni wakaaji kutoka Mlima Kenya, wale ambao waliweza kumpigia Bwana William Samoei Ruto kura katika uchaguzi uliopita. I think Bwana Ruto anazidi kusoma kwamba sasa hivi mambo si mazuri, lakini uzuri wake ni yule aliweza kusema kwamba hataki kukaa popular. Sijui kipindi ambapo anasema kwamba hataki kukaa popular 2027 ataweza kuuliza kura kweli ama ameachia Raila Odinga maasubuhi na mapema aweze kuingia State House. Kabla tujaweza kuangazia kile ambacho kimeweza kusababisha wanamlima Kenya sasa kuweza kujitokeza na kuzungumza kwa sauti moja, tafadhali wacha nichukue fursa hii. Kama wewe ni mgeni hapa, chukua sekunde yako moja, mbili, tatu uweze kupiga subscription. Ukipiga subscription, bila shaka utakuwa umejiandikishia nafasi ya kwanza kabisa kuweza kupokea matukio yetu. Piga sub, bonyeza kengele, yani turn on notification bell, ili kipindi ambapo tunaachia matukio YouTube peke yake na kunotify kwamba tumeweza kuweka matukio hapa, njoo ukayatazame. Kipindi ambapo na komenti, tuambie eneo ambalo ulipo. Kama uko +254 tujulishe mkoa wako. Kama upo nje ya taifa la Kenya, vile vile tuambie taifa ambalo ulipo. Je, ungetaka kuweza kuwajulia wangapi hivi Krismasi njema na shamra shamra za kukaribisha mwaka mpya mwema? Kwa komenti hapo hivyo tuweze kuangalia. Mtazamaji wangu, I think hata umeweza kuona kwamba wanamlima Kenya wenye waliweza kuhakikisha kwamba wameamka asubuhi na mapema wakavote William Samoei Ruto akaingia kule mamlakani, wamehama. By the way, wamehama. And by the way, nimeweza kuona msemo ambao unaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na William Samoei Ruto. Kuna msemo ambao unaendelea kwenye mitandao ya kijamii ambao ndugu zetu kutoka Mlima Kenya wanasema kwamba Tikwega, watu kutoka Mlima Kenya, Tikwega inamaanisha nini? Mnaweza mkatuambia, kwa sababu nimeona kwamba Tikwega ndio ina trend sana upande wa Twitter. Tusiende mengi, nataka niweze kukupea some two reasons ambazo zimeweza kufanya watu kutoka Mlima Kenya kuweza kujitokeza na kukemea Bwana Kimani Ichung'wah na William Samoei Ruto. Kitu cha kwanza, by the way, kile ambacho nimeweza kusoma kutoka kwa hii kanda ambayo nimeweza kukuchezea hapo ni kwamba ground imeshift. Na ni kwa sababu gani ground imeweza kushift? Umeweza kusikia wakisema kwamba hamna maendeleo ambayo William Samoei Ruto ameweza kuyafanya upande wa Mlima Kenya, upande wa Kiambu, upande wa Gikuyu, hamna maendeleo ambayo Kimani Ichung'wah, yule ambaye anachongoa Raila Odinga pamoja na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, hakuna maendeleo ambayo ameweza kuyafanya katika constituency yake ya Gikuyu.
Na ndio maana unaona wananchi kama hao wanapiga kelele. Talk the projects like roads. Hamna barabara ambazo Kimani Ichung'wah ameweza kuunda. Barabara gani? Hamna maendeleo ambayo tunaweza tukasema kwamba ameweza kuleta maendeleo, angalau wananchi ifikapo Januari wataweza kuwachukua watoto wao kwa mashule waweze kusoma. Na badala ya maendeleo kazi yao ni kurelaunch ile miradi ambayo Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kuanzisha hapa nchini. Na nielewa, miradi ambayo Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kuanzisha, hiyo ndio wana launch. Alafu wakipanda juu ya magari wanatuambia kwamba Uhuru Kenyatta aliweza kuwaachia empty coffers. Hakuweza kuwaachia pesa zozote kwenye benki. Hiyo ndio sababu ya kwanza, ni kwamba ground it has shifted. Watu ambao walikuwa ni wa Kenya Kwanza sasa hivi wameweza kuhama. Just imagine hao ni watu wa Kenya Kwanza ambao wanahapa kwamba ifikapo 2027 Kimani Ichung'wah wa kwanza kabisa ataenda nyumbani, wa pili ni William Samoei Arap Ruto pamoja na Rigathi Gachagua wataelekea nyumbani, kwa sababu hamna kitu ambacho wameweza kukifanya. Wameelekea mamlakani, wameenda tu kukaa na kujivinjari na kupitapita na mandege hapa hivi. Akina Ndindi Nyoro wamefanya maendeleo gani? Wao kazi yao ni kupandisha juu ya ndege, wanatembea hapa na pale, alafu wanatumika kuweza kumchongoa Uhuru Kenyatta badala ya kuweza kufanya maendeleo ambayo yanaonekana ili wananchi waweze kuwapenda. Na nielewa kitu ambacho kinaitwa kwamba ground imeweza kushift. Hiyo ndio sababu ya kwanza imeweza kuwafanya ndugu zetu kutoka upande wa Mlima Kenya kuweza kuzungumza. Kitu cha pili, ima issue ya pili ambayo imeweza kufanya hao watu kuweza kuzungumza jinsi ambavyo wameweza kusikia ni kwamba there is an increment in unemployment, by the way. Kitu ambacho kinaitwa kwamba ukosefu wa ajira umeweza kujaa Mlima Kenya. Watu walidanganywa kwamba tukiingia kwenye serikali, watu wa Kenya Kwanza, wale ambao ni mashabiki kwanza, mtapewa kazi. Mtahakikisha kwamba vijana wa bodaboda mtakuwa mnapata kazi nzuri, akina mama mboga tutakuwa tunawateua katika serikali ya Kenya Kwanza. Hilo lilifanyika. Niambie kijana wa bodaboda yeyote ambaye aliweza kuchaguliwa katika serikali ya Kenya Kwanza, mama mboga yeyote. Hicho kitu kimeweza kuwakasirisha watu wa Mlima Kenya kama hawa ambao unasikia. I think if you listened to that clip you heard somewhere ambapo walikuwa wanasema kwamba Ruto amekuwa akipiga kelele akisema kwamba ameajiri 56,000 teachers katika taifa la Kenya, kitu ambacho tunajua ni cha ukora. Nikuambie kivipi? Only 10,000 ndio wameweza kuajiriwa kwa kazi ambayo ni permanent, yani wameweza kuajiriwa na tume ya TSC. Unanielewa? 46,000 of them ambao ukijumulisha 10,000 na 46 inaleta 56, wameweza kuajiriwa kwa contract ya 1 year. Hawa ambao unaona wanaandamana hapa nchini, au walimu wa junior secondary school ambao wanalipwa 17,000 per month, kisha wanatolewa housing levy, wanatolewa tax nyingi, wanaenda nyumbani wakiwa na 9,000. Vile vile kuna walimu wa primary ambao wanapokea 13,000 ambao waliweza kusign contract ya 1 year, ambao wanajumulisha 56,000. Hao wenye William Samoei Ruto anatembelea hapa nchini ati ameweza kuajiri walimu 56,000. Ukitaka kujua kwamba kuna ukosefu wa ajira, jinsi ambavyo umeweza kusikia hao wakizungumza, wanauliza kwa hawa 56,000 teachers ambao William Samoei Ruto aliweza kuajiri, ni walimu wangapi ambao wameweza kuajiriwa kutoka Mlima Kenya, Kiambu, Gikuyu constituency yake Kimani Ichung'wah? Wanauliza hata walimu 200 wameajiriwa kweli? Na ndio wanatupiga kelele hapo eti wameweza kuajiri walimu 56,000. Wanataka kuja kuajiri wengine. So wameweza kumuuliza, wewe mwenye unatupigia kelele umeajiri walimu wangapi? Issue nyingine umeweza kusikia wakisema kwamba 120 youths wanafanya kazi ya mjengo. Si William Ruto amekuwa akisema hapa nchini? Na wanauliza hao 120 youths ambao wanafanya mjengo Mlima Kenya, Gikuyu constituency, ni wangapi ambao wameweza kuajiriwa, ambao serikali hii itaweza kusimama iseme kwamba tumeweza kuajiri ndio hao wanafanya kazi, Kutoka Kikuyu constituency tuko na vijana 100 ama 200 ambao wanafanya hiyo kazi. Badala yake Bwana KIMANI ICHUNGWAH analipwa kidogo, Ndindi Nyoro wanalipwa na kuweza kubebwa kwa hiyo chopa ya presidential, kisha wanapiga piga makelele hapa nchini, na ground hakuna kitu ambacho wameweza kukifanya. Hawa ndugu zetu wameweza kuwaambia kwamba come 2027 tutawaonyesha. Tukiwa kwenye swala la unemployment, ukosefu wa ajira, I think uliweza kusikia wakisema ama wakizungumzia masuala ya KPLC, eti kwamba hawa viongozi wameweza kuleta watoto wao wafanye kazi upande wa KPLC, ambapo unakuta hapa nchini tuko na engineers ambao wameweza kusomea mambo ama masuala na nguvu za umeme, electricity, electricians, lakini hawajaweza kuajiriwa. Ni kwa sababu gani? There is this thing which is being called favorism and nepotism. Favorism and nepotism. Favorism ni pale ambapo unakuta kwamba serikali inapeana ajira kuelekea kwa watu ambao wanajulikana kwa serikali. For example, tuko na KIMANI ICHUNGWAH, ako na relative wake cousin, ako na anko yake anamuingisha kwenye hiyo kazi ya nini? Ya KPLC. Ruto ako na watu wake au wengine au viongozi au wakuu wakuu akina Ndindi Nyoro, Rigathi Gachagua ndio wameweza kuwekwa kule. Nepotism vile vile. Na nielewe mtazamaji wangu, na ndio maana hawa ndugu zetu wanapiga kamsa eti kwamba hao watu ifikapo 2027 ni heri tu waende nyumbani tuweze kuchagua viongozi ambao wako sawa, ambao watakuja kupeana ajira, hatutakuwepo na ukosefu wa ajira hapa nchini. Na sababu ya mwisho kutoka kwa hiyo kanda ambayo nimeweza kukuchezea, kitu ambacho nimeweza kuconclude ni kwamba sasa hivi penye imeweza kufika, Mount Kenya they have rejected. Mount Kenya they have rejected William Samoei Arap Ruto's lies. They have boycotted from buying Ruto's lies. Unajua, maybe akili ya William Samoei Ruto inamwambia hata nisipofanya maendeleo kule mlimani nitaenda niwapange hivi, niwatenge hivi, niwawawe hivi, ifikapo 2027 wanipigie kura. Lakini kama anajidanganya ni hivyo bila kufanya maendeleo ground, pole Bwana Zakayo, utakuwa unaenda Sugoi mapema kabisa. Na nielewa, atakuwa anaenda Sugoi mapema kabisa. Hivyo wameweza kukataa kabisa hii mambo ya kutengwa, kutengewa, kupangiwa, kurushiwa, sijui ni kufanya nini. Ngeli ya tu tu tu, wamekataa hayo kabisa. Na nielewa. Anyway, what is your conclusion now from my explanation? What is your conclusion from this clip ambao umeweza kusikia kutoka Mlima Kenya? KIMANI ICHUNGWAH hatakikani, William Ruto hawatakikani kwa sababu hamna kazi. Ground imeweza kushift, wameweza kukataa kitu ambacho kinaitwa ukora wa serikali ya Kenya Kwanza. Sema nasi narejea na mingi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali ukipiga sub kumbuka kubonyeza kengele. Kipindi ambapo ushamaliza kubonyeza kengele, like video, alafu uishie kuelekea kwa group 1 2 3 ili wananchi waweze kupata ujumbe huu. Merry Christmas and Happy New Year. Let's meet to the next video. Bye bye.